الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له هاديا. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا. اشهد انه صلى الله عليه واله وسلم بلغ البلاغ المبين وادى رساله رب العالمين. اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الأولين، اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الآخرين، اللهم صل وسلم على نبيك محمد ما ذكره الذاكرون الأبرار وما تقلب الليل والنهار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم اعلموا أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، bila shaka Waislamu wote wanaafikiana kwamba hakuna mwongozo bora, hakuna maneno bora, hakuna kitabu bora kushinda Al-Qur'anu kalamullah, Al-Qur'anu al-Azim, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kitabu ambacho kimetanguliwa na vitabu vingi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alipoiteremsha Al-Qur'an ameifanya Qur'an ni muhaiminun ala ma qablahu min alkitab, ndiyo kitabu mama, ndiyo kitabu kiongozi kinachoongoza vitabu vyote vilivyotangulia, mpaka amefikia kusema Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa ittiba'i, lau Musa ambaye amepewa Taurat engelikuwa hai wakati anatumilizwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, basi angeiacha Taurat akafuatana na Al-Quran, kitabullah almunazzal ala Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikiwa Quran ni kitabu adhim, falmutamassiku bihi aidan yanbaghi an yakuna adhima. Yule ambaye anashikamana na Qur'ani anatakiwa kuwa mtu adhim. Wa min barakati alquran, na katika baraka za Qur'an kwamba chochote ambacho kitajihusisha na Qur'an Allah anakitia baraka, anakifanya kuwa ni kitukufu. Qur'an imeteremka kwa umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fasarat hadhihi al-umma khayra al-umam, ukawa umma huu wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni umma bora. Qala subhanahu, kuntum khayra umma ukhrijat linnas. ونزل القرآن على محمد صلى الله عليه وآله وسلم فصار خير الأنبياء والمرسلين. Na Qur'ani imemteremkia Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, akawa ni bora wa mitume na imamu wao. والقرآن نزل به جبريل من عند الله العزيز الحكيم فصار أفضل الملائكة. Na Qur'ani imeteremka na Jibril, malaika katika malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, akawa ni malaika bora. Wanazala alquranu fi shahri Ramadan fasara afdala shuhur. Na Qur'ani imeteremka ndani ya mwezi wa Ramadhan ukawa ni mwezi bora. Wanazala fi lailatil qadr fasarat afdala layali. Na Qur'ani imeteremka kwenye usiku wa Lailatul Qadr ukawa ni usiku bora kuliko usiku wa siku nyingine. Hakadha yafalu alquran, hivi ndivyo ambavyo Qur'ani inafanya. Yoyote ambaye ataijali Qur'an, Atashikamana na Quran, atayatekeleza aliyomo ndani ya Quran. Allah subhanahu wa ta'ala yubarik fi hayatihi wa yaj'aluhu adhima, Allah atambariki katika maisha yake na yeye atamfanya kuwa ni mtukufu kwa sababu ameshikamana na kitabu kitukufu. Ayuha almuslimuna ibadallah, lakini tutambue yule ambaye anaitafuta Quran, yule ambaye anaisoma Quran, hunaka adabun yanbaghi an yataadaba biha, kuna adabu, kuna sifa ambazo anatakiwa ajipambe yule ambaye anajifunza Quran ama anaisoma Quran ili awe adhim kwa kushikamana na Al-Quranul Azim. Adabu ya kwanza katika hizo, an yukhlis alqasd, aitakase nia yake, aisome Quran, ajifunze Qurani likiwa lengo lake ni kutafuta ridha Allah subhanahu wa ta'ala, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad qala alulama, na wanachuoni wanasema al-ikhlas tasfiyatu al-amali an nadhari al-makhluqin. Maana ikhlas ni kuitakasa, kuisafisha amal, usiwe unaifanya ili watu wakutazame wakusifie, la. Fa anta ya taliba al-Quran akhlis al-qasda lillah, ewe ambaye unajifunza Quran, unaisoma Quran, al-Quranu adhim la yanbaghi an yuqsada bihi illa adhima. Qurani ni kitu kitukufu, usimkusudie katika kuhifadhi kwako Quran, kuisoma kwako Qurani isipokuwa mtukufu ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inma yahfadhu ar-rajul ala qadri niyyatihi wa ikhlasihi kama qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Na kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala humfanyia sahali mtu kuhifadhi Quran kwa kadri ya ikhlasi yake na kwa kadri ya nia yake ilivyokuwa nzuri. Kwa hiyo isafishe nia yako, kuwe kusoma kwako Quran na kuhifadhi kwako Quran ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hutafuti sifa za watu kwamba huyu anasoma Qurani vizuri masha Allah, huyu ana sauti nzuri masha Allah, huyu kadha masha Allah. La yakun hadha qasduka wa muraduk, hili lisiwe lengo lako wala kusudio lako. Lengo lako unaisoma Quran kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Hata unapoisoma kwa sauti nzuri, si kwa ajili ya kuwaridhisha waja, kwa ajili ya kutekeleza maelekezo ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, laisa minna man lam yataghanna bilquran, si katika sisi ambaye hatoisoma Qurani kwa sauti nzuri. Na tunatambua maneno ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi kwamba watu wa kwanza watakaotumbukizwa ndani ya moto yaum alqiyama, ataletwa mtu ambaye aliisoma Qur'an na alikuwa na sauti nzuri katika kuisoma Qur'an. Ataulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nini ulikuwa unaisoma Qur'an? Atasema, ya Allah, niliisoma kwa kuwa ni mafundisho yako, niliisoma kwa kukutukuza wewe, niliisoma kwa kufuata amri yako ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia, kadhabt bal qara'ta liyuqala annaka qari wa qad qil, unadanganya wewe, ulisoma ili watu wakwambie mashaallah, msomi mzuri, unaisoma Qur'ani vizuri na watu wameshasema. Kwa hiyo leo siku ya kiyama huna malipo mazuri. Allah subhanahu wa ta'ala atatoa amri, yule mtu ataburuzwa, atatumbukizwa ndani ya moto, iyadhan billah. Natambua kwamba katika faida za ikhlas, kama alivyosema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, yoyote ambaye ataitakasa nia yake katika kutafuta ilmu, basi Allah subhanahu wa ta'ala anamfanyia sahali katika kuipata hiyo ilmu. Fa akhlisu nawayakum lirabbikum, zitakaseni nia zenu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na yawe malengo yenu ni kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Al-adabu thani, adabu ya pili ambayo mwanafunzi anayesoma Qur'an anatakiwa ajipambe nayo, as-sabr, ni kuwa na subra, kuwa mvumilivu. Qur'ani ni jambo adhimu, na siku zote jambo adhim huwezi ukalipata kiwepesi na kisahali. Mnaitambua historia kwamba Bwana Mtume Muhammadin salawatullahi wasalamuhu alayhi kwa mara ya kwanza wakati anatembelewa na Jibril alayhi salatu wassalam fi ghari Hira, ndiyo mara ya kwanza anajiwa na Jibril, anateremshiwa Qur'an. Hakupewa tu Qur'ani kiwepesi. Jibril alimwambia iqra, soma ewe Muhammad. Qala ma ana biqari, Bwana Mtume akasema mimi si msomi. Fadhammahu hatta akhadha bihi aljahd, Bwana Mtume akabanwa na Jibril mpaka akapata tabu. Thumma arsala, kisha akamwacha akamwambia soma, akasema ma ana biqari, akambana tena, akamwacha akamwambia soma, akasema ma ana biqari, akambana kwa mara ya tatu, ndiyo akampa zile aya alizotumwa na Allah subhanahu wa ta'ala ampe. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min 'alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al-insana ma lam ya'lam. Kwa hiyo Bwana Mtume kwa mara ya kwanza analetewa Qur'an. Kule kuletewa Qur'ani kuliambatana na tabu na mashaka. Limadha? Lianna al-Qur'an adhim. Qala Allah tabaraka wa ta'ala, inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Wanasema ahlul ilm kuonyesha umuhimu wa mtu kuwa na subra pale anapoyatafuta mambo adhim. Qalu ajma'a al-uqala'u fi kulli zaman anna an-na'ima la yudraku bin-na'im wa man athara ar-rahata qabla ar-rahati fatathu ar-raha. Wameafikiana wenye akili timamu kila zama, kila muda, anna naima la yudraku bin-na'im, kwamba siku zote starehe hazitafutwi kwa starehe. Unapotaka kustarehe utapitia kipindi cha tabu. Wenye akili timamu wameafikiana juu ya hili, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, anna naima la yudraku bin-na'im, kwamba starehe hazitafutwi kwa starehe. Anta turidu aljanna mathalan, wewe unaitaka pepo, lazima ujipinde fi dunya ili ukastarehe fi aljanna. Lakini ukitanguliza starehe fi dunya utakwenda kuadhibiwa yaum alqiyama, iyadhan billah. Ndio maana anasema mmoja katika washairi, man lam yadhuq ta'ma adh-dhulli sa'atan asha az-zamana biasrihi madhlula, yoyote ambaye hatovumilia kwa udhalili atakaoupata kwa muda mfupi, basi maisha yake yote yataishi kuwa dhalili. Bimaana mwanadamu anatakiwa kuwa na subra katika lile jambo zuri ambalo analitafuta. Ajmaa aluqalau anna an-na'ima la yudraku bin-na'im. Kisha wanaendelea kusema waman athara ar-rahata qabla ar-rahati fatathu ar-rahatu, na yoyote ambaye atatanguliza raha kabla ya muda wa starehe atapitwa na starehe. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, ambaye alikuwa ni msomi mkubwa katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin salawatullahi wasalamuhu alayhi, anasema dhalaltu taliban fa'azaztu matluba, wakati mimi naitafuta elimu niliishi kwa subra kinyonge, nilikuwa nakubali kila changamoto inayonipitia, lakini fa'azaztu matluban, wakati nimekuwa msomi sasa nikaishi kwa heshima zangu. Kwa hiyo ni lazima yule ambaye anaitafuta ilmu, hasa ilmu yenyewe ni Qur'an, ashraful ulum, awe na subra. Ndani ya Qur'an katika visa ambavyo tumesimuliwa ni kisa cha Nabiyullahi Musa Kalimullah, aliyepata bahati ya kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala mara kadhaa. Allah subhanahu wa ta'ala alimpa funzo Nabiyullahi Musa, lakini funzo hilo akalielezea ndani ya Qur'an na sisi tuendelee kujifunza. Pale aliposimama mbele ya Banu Israil akiwa anawahutubia, mtu mmoja akanyosha kidole akamwambia, ya Musa, hal ala wajhi al-ardi man huwa a'lamu mink, je, yupo juu ya mgongo wa ardhi ambaye ni msomi kushinda wewe? Musa akasema hapana, simjui huyo. Fa auha Allahu ilayhi an abdana al-Khadir. Allah subhanahu wa ta'ala akamletea wahi Musa kwamba yupo ni mja wetu ambaye anaitwa Al-Khadir, na nakutaka ufunge safari ukakutane na Khadir ili ujifunze katika ilmu aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Habari iko katika Suratul Kahf, lakini kwa mukhtasari, Nabiyullah Musa akafunga safari akiwa na kijana wake. Wakafika sehemu yakatokea yaliyotokea, lakini mwisho Allah subhanahu wa ta'ala akawakutanisha na Khadir. Likawa ombi kubwa la Nabiyullah Musa, nataka nijifunze kutoka kwako, nataka nijifunze katika ilmu uliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Khadir akamwambia, wewe huwezi kuwa na subra, kujifunza kwangu kunahitajia subra nzito na wewe huna hiyo subra. Nabiyullah Musa akasema, nitakuwa mvumilivu, nitakuwa na subra. Wakaanza safari.
Likatokea la kwanza akavunja masharti, la pili akavunja masharti, la tatu akavunja masharti. Qala hadha firaqu baini wa bainik saunabiuka bitawili ma lam tastati alayhi sabra. Yalipomalizika yale masharti yaliyowekewa na yote kayavunja, Al-Khadiri akamwambia Musa, hapa ndiyo mwisho wangu mimi na wewe, lakini nitakueleza siri za yote ambayo nimeyafanza. Jaa fil athar, imekuja katika baadhi ya mapokezi kwamba Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi anasema, lau Nabiyullahi Musa ingeliweza kuvumilia, basi tungepata habari nyingi za siri katika yale yaliyokuwa anayafanya Al-Khadir. Ashahid ni kwamba subra inahitajika kwa yule ambaye anajifunza ilmu. Limadha? Kwa sababu njia ya kutafuta elimu ni njia ambayo ina changamoto mbalimbali. Na ukirudi katika historia za wema waliotangulia, walikutana na changamoto katika kutafuta elimu kubwa kuliko tunazokutana nazo sisi, lakini walivumilia wakitambua kwamba wanachokitafuta kina thamani zaidi kuliko hizi changamoto ambazo wanazipitia. Na siku zote mtu akishajua thamani ya kile anachokitafuta, basi yuko tayari kuvumilia kwa lolote litakalomkumba, madamu anaamini mwisho wa siku nitafika kileleni. Waangalieni wanaoitafuta mali miaka na mikaka, wanapitia udhalili wa aina mbalimbali, jua linawahusu, mvua inawahusu, lakini wanavumilia wakiamini kwamba tuna malengo na ipo siku tutayafikia malengo yetu. Anaitafuta mali ambayo huenda isimsaidie kuipata hata harufu ya pepo. Je, wewe ambaye unaitafuta Qur'an, unataka kuhifadhi Qur'an kalamullah, na mwisho wake ni kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, unatakiwa uwe na subra ya aina gani? La shakka kwamba subra inayohitajika kwako ni subra adhim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin, ba'atha Muhammadan bil haqqi bashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi'idhnihi wa sirajan munira, thumma amma ba'd. Tunapoisoma Qur'an, kioo chetu, kielelezo chetu, kiigizo chetu ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jinsi alivyokuwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndivyo anavyotakiwa awe kullu hamili alquran, kila ambaye anajishughulisha na Quran, kila ambaye anayehifadhi Quran. Na anuani kubwa ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam tuliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran ni qaulullahi tabaraka wa taala, wa innaka la'ala khuluqin adhim, na hakika wewe uko kwenye tabia nzuri. Tabia nzuri hizi alizosifiwa nazo Bwana Mtume Muhammadin salawatullahi wasalamuhu alayhi ndio tabia ambazo anatakiwa ajipambe nazo kila mwenye kuisoma na kuihifadhi na kujishughulisha na Qur'an. Na kweli katika uhalisia wa maisha yake, Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha alipokuja kufasiri hiyo tabia nzuri aliihusisha na Qur'an. Suilat radhiallahu anha an khuluqi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aliulizwa Bi Aisha radhiallahu anha ilikuwaje tabia ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, faqalat kana khuluquhu alquran, tabia yake ilikuwa ni Qur'an. Qala al-Imam al-Munawi alayhi rahmatullahi ta'ala, ay maana ya kuwa tabia yake ilikuwa ni Qur'an, ma dalla alayhi al-Qur'an min awamirihi wa nawahihi wa wa'dihi wa wa'idihi ila ghairi dhalika. Maana yake ni kwamba Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi alikuwa anayafuata maagizo ya Qur'an. Anapoambiwa tekeleza kitu fulani anatekeleza, acha kitu fulani anaacha. Hivi ndivyo ilivyokuwa tabia ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Qur'ani imebeba kila kitu, hakuna jema isipokuwa tumeamrishwa ndani ya Qur'an, na hakuna ovu isipokuwa tumekatazwa ndani ya Qur'an. Fasahibu al-Qur'an anatakiwa afuate miongozo iliyopo ndani ya Qur'an. Kila tabia njema tumeamrishwa ndani ya Qur'an. Ikiwa ni hivyo, wewe sahibu al-Qur'an unatakiwa ujipambe na hiyo tabia njema, kuwa mpole, mnyenyekevu, mtulivu, unayesema uongo, usiyependa kusengenya watu, mtiifu kwa mwalimu wako, mzazi wako na yule pia aliyekuzidi umri. Hizi ni sehemu katika tabia ambazo tunaamrishwa tujipambe nazo ndani ya Qur'an. Ni aibu kwa yule ambaye anajishughulisha na Qur'an, ulimi ule ule anaoutumia kuisoma Qur'an Anautumia kudanganya, anautumia kuwasema wengine, anautumia kusengenya, anautumia kuwafitinisha waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Arun thumma arun thumma ar, ni aibu iliyoje kwa yule ambaye anajishughulisha na Qur'an kisha tabia zake zikafanana na yule ambaye haitambui Qur'an, haijui Qur'an, na inawezekana zikafanana na yule ambaye wala si Muislamu. Wewe sahibu al-Qur'an unatakiwa uwe tofauti, kama anavyosema Al-Fudail ibn Iyad alayhi rahmatullahi ta'ala, qala hamilu al-Qur'an hamilu rayati al-Islam, yoyote ambaye ameibeba Qur'an basi atambue kwamba amebeba bendera ya Uislamu. Hamilu al-Qur'ani hamilu rayati al-Islam, aliyeibeba Qur'an atambue kwamba amebeba bendera ya Uislamu. Fala yanbaghi lahu an yalghuwa ma'a man yalghu wala yashuwa ma'a man yashu wala yalhuwa ma'a man yalhu. Kama ni hivyo, hatakiwi kufanya mambo ya kijinga wengine wanapofanya, asijisahaulishe wengine wanapojisahaulisha, asifanye mambo ya ajabu ajabu wakati wengine wanafanya mambo ya ajabu ajabu. Kwa nini? Kwa sababu aliyeibeba Qur'ani anwani yake ni kubwa kuliko wale ambao hawana Qur'an. Ndio maana yauma alqiyama yule ambaye aliitendea haki Qur'an akajipamba na adabu za hamalati alquran anapewa ofa maalum na Allah subhanahu wa ta'ala, na daraja yake fil janna itakuwa ni daraja ya juu kwa kadri ya vile ambavyo ataisoma Qur'an yaum alqiyama. Qala alayhi salatu wassalam, yuqalu li sahibi alquran yaum alqiyama iqra wartaqi warattil kama kunta turattilu fi dunya fa inna manzilataka inda akhiri ayatin taqra'uha, au kama qala alayhi salatu wassalam. Ataambiwa yule ambaye alikuwa anahifadhi Qur'an, anaisoma Qur'an, ataambiwa siku ya Kiyama, soma tena usome vizuri, na kila unaposoma unapandishwa daraja fil janna, na daraja yako ya mwisho ni pale ulipoishia katika kuisoma Qur'an. Kwa hiyo alihifadhi Qur'ani kamilan, la shaka annahu fi a'la darajati aljanna. Wa qala alayhi salatu wassalam, na bwana mtume anasema kutangaza ofa nyingine na fadhila nyingine ya sahibu alquran ambaye amejipamba na akhlaqi hamalati alquran. Qala alayhi salatu wassalam, inna lillahi ahlin wa ahlu alquran hum ahlu llahi wa khassati. Inna lillahi ahlin, Allah subhanahu wa ta'ala ana watu wake maalum, wa ahlu alquran, na watu wa Quran, bimaana waliokuwa wanaisoma Quran, wanaihifadhi Quran, wamejipamba na tabia za ahlu alquran. Qala hum ahlu llahi wa khassati, hawa ndio watu wa Allah subhanahu wa ta'ala, na ni watu maalum hawa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ujumbe huu ni kwa yoyote ambaye anajishughulisha na Qur'an, anayependa Qur'an, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inawezekana tumeyasema haya kwa munasaba kwamba tuko kwenye markazi ya kuhifadhia Qur'an, lakini kwa ujumla kila Muislamu Qur'an inamhusu, kwa sababu Qur'an ndio kitabu pekee ambacho kinatupa mwongozo wa maisha. Qur'ani ndio kitabu pekee ambacho kitamfanya Muislamu aonekane kuwa ni Muislamu, aende mashariki, aende magharibi, lakini kama hatoshikamana na Qur'an, Uislamu wake hautokuwa Uislamu madhubuti. Na Allah subhanahu wa ta'ala sisi ametupa izza ndani ya Uislamu kwa kupitia Qur'an, kama qala Umar ibn al-Khattab, nahnu qaumun a'azzana Allahu bil-Islam famahma ibtaghaina al-izzata min ghairi adhallana Allah. Sisi ni watu ambao Allah katupa utukufu kwa sababu ya Uislamu, na nembo ya Uislamu ni Al-Qur'an. Famahma ibtaghaina al-izzata min ghairihi adhallana Allah. Kwa hiyo tukifanya namna yoyote kutafuta utukufu katika njia tofauti na hii tuliyochaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atatupa udhalili, unyonge. Kwa hiyo sharti la kuwa juu ni lazima turudi katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, qira'atan wa tafakkura wa amala, tukisome, tuzingatie na tuyafanyie kazi yale yaliyomo ndani ya Qur'an. Asana an nakuna min ahli alqur'ani ahlullahi wa khassatihi. Ibadallah, ala fasallu wa sallim ala rasulillah, au sallu wa sallimu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah, فإن الله يأمركم بذلك حين يقول إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ردنا إلى الحق ردا جميلا. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك برحمتك يا أرحم الراحمين. اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.